BMG pamoja daima.
Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya Mamlaka ya Maji Safi jijini Mwanza, Maji House, ulianza kutekelezwa mwezi Septemba 2010 na ulifanyika katika awamu mbili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa msingi wa jengo pamoja na kusimika nguzo hadi ghorofa ya pili, yaani framed structure, ambapo mkandarasi Italy Frame chini ya usimamizi wa A+P alihusika katika ujenzi huo. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa awamu ya pili wa mradi ulianza mwezi Machi 2014 na kukamilika Agosti 2017 kwa kuhusisha ujenzi wa ghorofa tatu mpaka floor ya tano, umalizaji finishing pamoja na uzio. Ujenzi huu ulifanywa na mkandarasi DF Minis ambapo msimamizi alikuwa A+P plus Consultant na plus MWAUWASA. Mheshimiwa Waziri, tunatarajia kukamilisha rasmi ujenzi huu kwa kumalizia lifti na ukumbi ambao makadirio ya bilioni 7 yatatumika katika ujenzi wa gharama zote jumla wa jengo hili la MWAUWASA. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Waziri.
Haya, shilingi ngapi mmetumia jengo lote?
Bilioni 7.
Jumla mpaka tutakapokamilika kabisa, kuna sehemu ambazo tujakamilisha, kwa mfano ghorofa mbili za mwisho mle ndani hatujamaliza kabisa kila kitu, na ukumbi pia umekamilika, lakini kama asilimia 95, kuna sehemu chache ambazo hazijakamilika.
Ndio.
Kwa mpaka kukamilika kabisa, gharama yote ya jengo itakuwa ni bilioni 7. Mpaka sasa hivi tumeshatumia around bilioni 6.3.
Na hizi pesa ni mamlaka nyewe ndio mme.
Pesa zote za ujenzi wa jengo hili ni za mamlaka.
Asante, nashukuru.
Asante.
Nilipokuja hapa nilikuwa na mawazo tofauti kidogo, nitaka kuongea mambo mengi, lakini kufika hapa labda wataalamu wasema yani mmenifanya nifikie raha sana, kwa sababu sikutegemea kwamba mtafikia maamuzi haya ya ubunifu ya kibiashara ambayo yanakwenda mbele sana. Nawapongeza sana wafanyakazi wa Mwanza kwa kuweza kujipanga, kujisimamia, kuwa wabunifu, na leo mmeweza kujenga jengo hili. Kuna mamlaka nyingi hapa Tanzania, nyingine ni kubwa, zina uwezo mkubwa, lakini hawajawa na mawazo kama haya. Sikutegemea kama kuna jengo, hakuna mtu yoyote aliyoniambia kuna jengo. Sijawahi kusikia hasa. Wakati nakuja na gari nimeonyeshwa ofisi za zamani zile. Ameniambia nani ya mamlaka ya maji ilikuwa ofisi yale, nikasema hawa ndio wale wale tu. Siku zote vibanda vyao ndio hivyo hivyo. Ofisi zote za maji ukienda ndio ziko hivyo hivyo. Lakini kuja hapa mmenipa surprise kubwa. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi kubwa, uwezo mkubwa wa kubuni. Naamini kama mkijipanga mna uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Sijawahi kuona mimi katika mamlaka hizi hasa za maji, hakuna mwenye ofisi kama hii Tanzania nzima. Kila unapokwenda unaambiwa hatuna pesa za kulipa umeme, hatuna hichi, hatuna hichi, mpaka unasema nyinyi bwana msiniambie mambo haya. Sababu hakuna mtu anasikia matatizo tu, kila mtu anataka kusikia matatizo. Natakiwa baadhi ya wakati usikie matatizo, halafu usikie na mambo mema kama haya. Kwa kweli naupongeza sana uongozi, hasa bodi. Napongeza sana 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 management. Napongeza sana wafanyakazi, sababu nyinyi ndio mmefanya hili jambo. Uongozi upo, bodi ipo, lakini nyinyi ndio mmefanya hili. Hili jengo ni lenu. Maji House oye! Nyumba ya maji oye! Kwa kweli nimefarajika sana sana. Na nilikutaka nije na maneno makali, lakini sasa kidogo kupunguza kidogo. Maneno makali tunaweza kupunguza sasa. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Naamini kama mtajipanga, hapa mmeanza vizuri. Kama mtajipanga, mji wa Mwanza wote mnaweza kufikia maji. Kuna kila mtu hapa anataka apewe huduma na mamlaka ya maji. Twendeni tukatafute wateja, tuunganishe, tufanye biashara. Serikali itasaidia kwenye miundo mbinu mikubwa, lakini tuna uwezo wa kujipanga na tukafanya hiyo kazi. Dar es Salaam pale nimekwenda, Walikuwa wanapata pale makusanyo yao takriban bilioni 8 kwa mwezi. Nikawaambia nyinyi mna uwezo mkubwa, nataka tukusanye. Mwezi uliopita huu wameleta takriban bilioni 9.3. Mimi sikusema chochote, niliwaambia nataka mkakusanye. Na mwezi huu tumeambia walete bilioni 12. Dar es Salaam ana uwezo mkubwa sana, lakini ilikuwa hakusanyi. Nimeenda Arusha. Arusha sasa hivi anakusanya bilioni 1.2. Pale mjini pale CBD mjini pale kuna wateja 80. 80. Kaambia mimi nataka mkakusanye mlete 1.8 bilioni na wataleta. Nimetoka Moshi. Moshi wanakusanya milioni 600 kwa mwezi. Nimewambia wakusanye milioni 900 kwa mwezi. Na hapa Mwanza mna uwezo mkubwa. Ninaamini mkifanya hivyo mtaweza kuwafikia wananchi wa maeneo mbalimbali. Tujipange tuanze kukusanya. Tujipange tuanze kuunganisha wateja. Tusisubiri wateja waje hapa. Twendeni kule maeneo mbalimbali tukatafute wateja.
Hili jengo tulianza kusave kila mwezi tunatoa milioni 100 tunatenga, ndio tulivyoanza. Kwa hiyo huduma zilikuwa zinaendelea kwa wananchi na huku tuna save kidogo kidogo. Wafanyakazi walilitambua, ndio maana mpaka sasa hujaona hata mkono mmoja wa wafanyakazi labda mwenye shida au mwenye tatizo, kwa kuwa kuingiza kwenye grupu utayasikia, bila shaka utayafurahia sana.
Utupelekee salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama Mwanza, Nyamagana, Ilemela, naamini Magu pamoja na Misungwi, kwa mara ya kwanza tunayo miradi mikubwa sana ya maji, na serikali imefanya kazi kubwa sana kwa nafasi yake, na mimi sina shaka tutakapokuwa tunakwenda kwenye ungwe nyingine tunayo ya kusema kwa ajili ya serikali yetu, kwa sababu ya miradi ya maji ipo ya kutosha na inatekelezeka kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini Mheshimiwa Waziri, umezungumza juu ya mamlaka nyingi nchini, na mimi natambua zipo mamlaka nyingi sana za maji, lakini ukiniuliza kwa kweli nakubali na nasema mamlaka moja tu ya MWAUWASA ni mamlaka bora, sio kwa sababu haikusanyi fedha nyingi, lakini inakusanya kadri ya uwezo kulingana na idadi ya watu inaowahudumia. Na hili la bilioni 2.8 kama ulivyowasikia wafanyakazi wenyewe wamekuthibitishia, wanaweza kulifanya kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Waziri unatamani tuyafikie, lakini na sisi sote pamoja na wafanyakazi wanatamani kufikia kiwango kikubwa, ikiwezekana zaidi ya 2.8 kadri Mungu atakavyowajalia.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.